Nyumbani kwa sababu kuna michezo miwili bado tunamalizia. Kwa hiyo makosa kama yale tunaweza kukaa chini na kuyarekebisha.
Mwalimu, pole sana kwa defeat, lakini pia niseme kwa kuna changamoto mbili.
Asante.
Kuna changamoto moja kwanza ambayo nimeiona kwamba timu ilikuwa na shida sana kwenye transition, hasa pande zote mbili, defensive transition na attacking transition, lakini nimeona reaction hata baada ya bao la pili no, bao la tatu la Simba, nikaona kidogo kuna reaction kwa maana ya wachezaji wako kuanza kuitaka mechi. Shida ilikuwa nini? Kwa sababu kuna wakati niliona kuna nafasi za kufanya counter attack, lakini wachezaji wako walionekana kama wanafanya kazi. Shida ilikuwa nini hasa?
Lengo la swali lako ndio muda wangu umeelezea sana mpaka nashindwa maelezo yake. Lakini kikubwa, unajua mchezaji anapokuwa anacheza mechi kama hii, anacheza mechi dakika 20, 30, anaona kama anafanya vizuri, basi muda mwingine huwezi ana relax au anafanya mpaka akifanya kosa anaona ndo anaamka anatafuta kufanya kitu kingine cha kusema kusawazisha. Lakini yote na yote sisi tulijiandaa kucheza na game ili kupata matokeo mazuri, lakini bahati mbaya tukaruhusu magoli, na unaona magoli yenyewe tulioruhusu ni tunaweza kusema mepesi, lakini wenzetu walikuwa wametengeneza na walikuwa wanakimbia kwenye space ili kucreate nafasi na kushape defense yetu na kufanya makosa mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio faida tulikuwa nayo, na sisi hasara tulikuwa nayo kuruhusu wale kutengeneza kwenye nafasi mpaka kuruhusu wale magoli. Kwa kweli tumeruhusu goli nyingi ambazo tulikuwa
Cheza na Simba zinakuja kwa kujilinda zaidi. Inaonekana hata wewe ulipoanza mchezo umeanza kwa kujilinda zaidi. Inakuwa ni nini hasa inayosababisha mpaka mnajilinda zaidi mnapokutana na Simba?
Game kuna plani mbili, kuna jilinda na kushambulia. Unategemea unacheza away, unacheza nyumbani. Kwa hiyo unapocheza away na timu kama hii lazima uje na plani moja ambayo kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Lakini inapofeli inabidi na wewe uangalie plani nyingine ili kuangalia yale makosa uliyofanya kama unaweza kusawazisha. Lakini lazima uheshimu wa mpinzani wako jinsi anavyocheza, yuko nyumbani anachezaje na wachezaji gani ambao kuwa nao ili ambao kwa wewe unaweza kukabiliana nao ili kupata matokeo.
Mwalimu, asante.
Sawa.
Asante.
Okay. Okay, thanks. Okay.